Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Imani Boaz Duncan, natokea katika kanisa la BMCC TG hapa Mwanza. Ni associate pastor hapa, ni mchungaji wa mabinti, lakini pia Mungu amenipa huduma ya kulea mabinti inaitwa Ladies in Christ Ministry, na nyingine ya kulea wanawake wenye ndoa inaitwa Women of Christ Ministry. Na kwa kupitia huduma hii nimekuwa nikikutana na watu wenye changamoto mbalimbali, na changamoto kubwa ambayo nimeona watu wanaipitia hasa mabinti ni kumilikiwa na majini au majini mahaba, au tunasema spiritual wives and spiritual husbands. Na kwa kuwa nimekuwa nikiwasaidia mara kwa mara kupitia maombi, kwa kuwaombea wafunguliwe, nimeona ni rekodi somo ambalo litakusaidia wewe kufunguliwa mahali popote ulipo. Linaitwa Jinsi ya Kufunguliwa Kutoka Katika Ndoa za Kipepo. Karibu ulifuatilie, na utakapomaliza naamini utakuwa umefunguliwa. Na sasa tuende kwenye somo lenyewe la jinsi ya kufunguliwa kutoka katika ndoa za kipepo. Ndoa za kipepo ni nini? Unaweza ukajiuliza sana. Ndoa za kipepo ni ndoa ambazo zinafungwa katika ulimwengu wa roho na mwanamke binadamu na mwanaume jini, au mwanaume jini na mwanamke binadamu. Na hii inafanyika katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Na ni vitu vya rohoni, na ni vizuri kujua kwamba vitu kama hivi vipo katika ulimwengu wa roho. Utakapokwenda kwenye dalili za ndoa za kipepo utaelewa kwamba watu wanateseka wengi katika kifungo hiki. Haleluya. Na hizi ndoa zinafanyika katika ulimwengu wa roho, kumbuka, sio katika ulimwengu wa mwili, lakini madhihirisho yanaonekana katika hali ya mwili. Kwa jina lingine tunaziita ndoa na majini mahaba, kwa maana mtu anakuwa ana agano la ndoa na jini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Na leo twende kwenye dalili za mtu aliyeolewa au kuoa mke au mume wa kipepo, au dalili za mtu ambaye ameolewa na mume wa kipepo, na dalili za mtu ambaye ameoa mke wa kipepo. Jambo la kwanza, mtu huyu huwa na roho sana ya uzinzi. Anakuwa shikiki, ni mtu ambaye anakaa tu anawakwa tamaa sana. Na hii nimeikuta kwa mabinti wengi, sijajua kwa upande wa wanaume, kwa sababu reference yangu kubwa sana ni watu ambao niko nafanya nao kazi kwa mara kwa mara, na ambao ni mabinti na wanawake. Anakuta tu ana hisia za mapenzi ambazo zimepitiliza, lakini pia anajikuta anazini na mtu ambaye hajataka. Ni mtu ambaye unaweza ukapanda tu haisi ukakutana na mtu ukaamua kwenda kulala naye, na unakuwa ni mtu ambaye hutulii katika maisha ya mahusiano, yaani wewe ni mzinzi kupitiliza. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kuachwa na mchumba au mume bila sababu ya msingi. Yaani unashangaa tu mtu mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda wa kutosha mkipendana, lakini from nowhere mtu anakuambia from today sijisikii tu amani kuwa na wewe. Na saa nyingine kuna watu wamelipiwa hadi mahari. Niko na mfano wa watu wanalipiwa mahari hata mara mbili, mara tatu, lakini mwisho wa siku ndoa yake inavunjika. Ukikuta upo katika hali hiyo, akili yako na ufahamu wako ukwambie kwamba kuna kitu kingine ambacho unatakiwa kupambana nacho katika maisha yako. Kwa sababu gani unaachika kwenye ndoa au kwenye mahusiano? Kwa sababu tayari unakuwa na mahusiano na mtu mwingine katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu anapokuja kukuchumbia katika ulimwengu wa roho, unakuwa tayari uko occupied, uko na mtu mwingine ambaye unamilikiwa naye. Na dalili ya tatu ni kuota ndoto za kimapenzi. Watu wengi tumekuwa tukiota ndoto za kimapenzi na unaona kawaida tu, unalala, unaota umelala na mwanamke au mwanaume na unafanya tendo la ndoa na unaona kawaida, lakini hiyo ni dalili ya kuwa wewe unamilikiwa na mwanaume wa kipepo au mwanamke wa kipepo. Na saa nyingine unaota ndoto na watu unaowafahamu. Kumbuka Majini ni viumbe vya kiroho ambavyo ili vionekane haviwezi kudhihirika katika mwili. Ili vionekane katika mwili vinavaa miili ya watu. Sometimes unaweza ukaota ndoto unafanya mapenzi hata na baba yako na kaka yako, labda na mtu wa karibu, nayo ni dalili mojawapo ya kwamba wewe unamilikiwa na mwanaume au mke wa kipepo. Na wengine wanaota ndoto umelala na mtu pembeni yako wakati umelala peke yako. Hiyo nao ni dalili ya mtu anayemilikiwa na mume wa kipepo au mke wa kipepo. Unalala lakini unaota pembeni yako kuna mtu. Hiyo nayo imekuwa ikitesa watu wengi. Na ya tano ni kuwa na matatizo katika mfumo wa kizazi, serious gynecological problems. Kama wadada wengi unakuta UTI zisizokoma, PDI, unakuta kuna mambo ya uvimbe, kuna wanakuwa watu wanatokwa na maji machafu katika sehemu zao ukeni tunasema. Shetani anakufanya ufike mahali uone kama mimi ni mwanamke nisiyefaa, ni mtu ambaye siwezi kuolewa hata kwa namna yoyote ile. Na watu wengi sana wamekuwa wakiteseka, na hasa mabinti, kwa sababu nimekuwa nikiwahudumia mara kwa mara, unakuta ni watu wenye matatizo kama hayo yasiyokoma kabisa. Na shetani huleta magonjwa haya ili kukufanya ukose raha, ukose amani na uone kwamba hakuna mtu anaweza kukuoa kwa dalili hiyo. Na ya sita ni kuota ndoto una mjamzito au umezaa watoto kwenye ndoto. Hii nayo, kwa sababu hii ni ndoa, na kama ni ndoa katika ulimwengu wa roho, lazima pia kuna watoto kuzaliwa. Na ukiota ndoto unazaa watoto katika ndoto au unanyonyesha, ujue kabisa hiyo ni dalili ya kwamba unamilikiwa na jini mahaba. Kwa leo napenda tuishie hapa, na tutakapokuja kipindi kingine tutaendelea, tutajifunza dalili nyingine, na baadaye tutajifunza jinsi tunaweza kukombolewa, tutajifunza madhara ya kumilikiwa na majini ya mahaba, na mwisho nitakuombea na Mungu atakufungua. Mungu akubariki sana. Karibu wakati mwingine.